Asante sana rafiki wa Kijumbe Brand TV. Unaweza ukasubscribe chaneli yetu ya Kijumbe Brand TV kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe ukipata notification za mikasa na simulizi episode zote tunazokuwekea hapa, basi wewe utakuwa unapata kupitia simu yako. Lakini usisahau kucomment na kushare kwenye magrupu kwa watu ambao wangetamani kufuatilia mkasa episode hadi episode nyingine. Hii ni Kijumbe Brand TV. Subscribe, lakini pia share na kucomment.
Shani, siku ya jana tulikwamia pale ambapo Shani alitueleza hali ya William ni mbaya, hali ya William sio nzuri. Leo tunaendelea. Shani anasema hali ya William ilizidi kuwa mbaya kwa sababu siku iliyofuatia palivyopambazuka, basi rafiki yangu alifika, tukasema tuelekee kwa bibi ili kuweza kuangalia hali ya kaka Willy iko vipi, lakini asikwambie mtu, kila kitu kimesimama. Hapa nyumbani tulikuwa tuna genge, sio tulikuwa tuna genge. Tayari kaka William yeye tayari ana stationery kule ameshafungua. Kwa hiyo sasa kila kitu kimesimama kwa sababu anaumwa. Ndiyo, tukafika kwa bibi, lakini hali ya William ilizidi kuwa mbaya. Tulikuta hata bado. Bibi akasema, nyie mnataka sana mchukue kwa haraka, lakini hali yake huyu bado. Muacheni hapa nizidi kumwangalia, nizidi kumtazamia. Hali yake ikishakuwa sawa, mtamkuta tu yuko sawa. Mimi nikamwambia bibi, hapana. Sasa unajua huyu ndo kila kitu kwetu. William ndo kila kitu katika maisha yetu. Anavyozidi kukaa hapa chini kuna vitu vinasimama. Bibi akasema, sasa unataka mimi nifanyeje? Kwa sababu wewe kwa upuuzi wako ulikosea masharti na hutaki kukubali. Na hata hivi pia nimetumia jitihada. Akaamka. Nikamwambia bibi, wakati tumekuja hapa kuomba msaada kwako, mimi nilikuwa nataka msaada William anipende, tuwe katika mahusiano, tuwe wapenzi. Kwa nini usingeniambia kwamba itafika hatua atakuwa katika hali hii? Bibi akasema, sasa mimi unilaumu mimi ni kulaumu wewe? Kwani mimi si nilikupa tiba? Si nilikupa dawa nikakwambia kaitumie kwa masharti nilokupa? Wewe umekosea alafu hutaki kukubali umekosea. Rafiki yangu akaniambia, Shani, huyu bibi hajawahi kukosea kitu. Labda wewe mwenyewe kuna kitu umekosea, nimeshakwambia tena. Hapa tuangalie tunafanya nini. Nikamwambia rafiki yangu, si ndio maana nikasema nataka William arudi katika ile ya kawaida. William amekuwa mwendo wazimu. William amekuwa chizi. Kweli kabisa, nilipomtizama Wile amekuwa chizi kichaa kabisa. Yaani anapiga tu kelele. Yaani azungumzi kitu ukamuelewa. Moyo wangu uliugua. Moyo wangu ulizidi kuuma. Nilizidi kuumia. Nikasema mtu aliyetusupport, mtu aliyejitoa kutusaidia sisi, nitaenda kusema nini kwa kaka wa watu? Mimi nikasema namchukua. Bibi akasema ukimchukua huyu mtu hapa, kumbuka tiba yake ni hii ambayo tunatakiwa atibiwe. Ukimpeleka kwingine atakufa. Nikashtuka, nikamwambia bibi, kwa nini mambo yamekuja kuwa hivi? Kwa nini usingenieleza kuanzia mwanzo? Bibi akasema ndo nimeshakueleza. Nikamwambia bibi, sawa, nimekosea masharti, lakini kwa sababu wewe ndio ulitengeneza zile dawa, basi mrudishe katika hali ya kawaida. Sitaki tena mapenzi, sitaki tena dawa za yeye anitake mimi, sitaki tena. Naomba umrudishe hali awe katika hali yake ya kawaida. Bibi akasema hali alionayo ni ngumu, hata mimi pia wakati mmekuja naye hapa hii kazi ilikuwa ishaanza kuonekana ni ngumu. Nikamwambia kwa nini? Bibi akasema unajua huyu pia huko kwa alikotoka inaonekana kuna mababu, kuna mizimu ambayo inamlinda. Kwa hiyo pia kurudi katika hali yake kawaida sio rahisi. Ndio maana nikasema niachieni huyu mtu. Nikamwambia bibi sawa, kama uliona kazi ni ngumu, Na huyu mtu ana mizimu ambayo wewe huwezi kutengeneza kitu kikampata dawa. Kwa nini ulisema utaweza hii kazi? Kumbe huwezi. Kwa nini ulisema utaweza? Kumbe hata mimi sihusiki masharti wala nini. Wewe ndio unaonekana umekosea, umeharibu. Huyu mtu si wa kupewa madawa. Bibi akasema, wewe si ulikuwa na shida? Si ulikuwa unataka kupendwa? Sasa nifanyeje? Nilipatwa na hasira. Nikamchukua Wile nikamwambia rafiki yangu, sina muda wa kupoteza. Tumbebe tumpeleke sehemu nyingine. Rafiki yangu akaniambia tumpeleke wapi sasa Shani? Nikamwambia tumpeleke hospitali bwana. Atatufia huyu kaka wa watu, alafu mimi sijui itakuweje. Mimi nikampeleka mpaka hospitali. Tulivyofika hospitali, daktari wakaanza kumpambania hali ya kaka Wile. Huwezi amini. Daktari akasema, kwa nini mmekaa muda mrefu mtu mpaka malaria imefikia kiwango hichi? Mimi na rafiki yangu tukatazamana. Tukasema malaria? Daktari akasema huyu ana malaria kali sana. Malaria kali sana. Kwa hiyo tunazidi kumtazamia hali yake. Sasa nyie subirini, ama kama mnaweza mkaenda. Kaka Wile akafikia kulazwa. Hali yake iko serious. Unajua mtu anaumwa, anaumwa kweli. Na muda unavyozidi kwenda hali yake inazidi kuwa mbaya. Inazidi kuwa mbaya. Anaumwa kweli kweli. Sisi tuliondoka. Mimi ni rafiki yangu. Wakati tumeondoka tuko njiani, nilikuwa nikimlaumu sana rafiki yangu. Nikamwambia, kwa nini umenipeleka kwa yule bibi ambaye kazi yenyewe hawezi? Kwa nini? Ninajuta. Sitaki tena. Kaka Wili atakapoamka sitaki tena. Rafiki yangu akaniambia, sijui kwa nini hii imekuwa hivi. Hata mimi pia nashangaa. Kwa sababu mimi pia nimekuwa nikitumia dawa za huyu bibi na hazikuwahi kutokea hichi kitu. Yaani kitokee kitu eti tupo sehemu kitokee kama hichi kilichotokea. Lakini Shani, mimi naamini kitu kimoja. Kuna kitu utakuwa umekosea. Kuna masharti, kuna namna hii dawa utakuwa umekosea. Nikamwambia rafiki yangu, unavyozungumza hii sentensi inazidi kunipa hasira. Ukiniambia nimekosea, nimekosea wapi? Sijakosea. Mimi kumbukumbu zangu zinanionyesha sijakosea. Mpaka tukafika nyumbani. Wadogo zangu wana maswali mengi kuhusu kaka Wile. Anaendeleaje dada? Vipi hali yake? Lakini moyo wangu unazidi kuumia. Naambia anaendelea vizuri kiasi. Naumia sana. Tazama, kaka ambaye alituthamini sisi kuliko hata ndugu zake. Kaka ambaye alituona sisi ni sehemu ya wadogo zake. Moyo wangu unaumia sana. Nakumbuka ili jambo la kulipushwa moyo, ili jambo la kuchochewa hisia, kwa sababu kaka Wili nilikuwa namchukulia kama kaka yangu. Lakini basi tu rafiki yangu alikuja kunishawishi, akaniambia rafiki yake huyu binti anayekujaga hapa na kaka Wili, wai nafasi kabla hajamchukua Wile. Wile ni mwanaume smart, kwa hiyo fanya jitihada za kumteka huyu mwanaume. Ndipo nilipoanza kuingia kwenye haya mambo ya kwenda kuulipua moyo. Nakumbuka tangu ile siku, ile siku ambayo tulienda kulipua moyo na yale mayai kwa yule bibi, yani moyo wa William. Ile siku nakumbuka kaka Wile niliporudi nyumbani, nakumbuka hata yeye mwenyewe alisema siku yake alisikia moyo wake unataabika, yani hana amani. Sasa sijui kwenye kulipua moyo, sijui tulifanya kitu gani. Lakini tangu siku ile kaka Wile alianza kuwa ni mtu ambaye hayupo sawa. Yani hayupo nomo. Ukimuuliza ni nini shida, nakwambia sina tu amani. Yani amani imeondoka ndani yangu ghafla. Na nikipiga hesabu ni ile siku ambayo tulienda kuulipua moyo wake na yale mayai na ile sindano. Nakumbuka siku hii sana.
Nikikumbuka siku hii najisikia moyo wangu unabeba hatia, unabeba hatia mpaka ninasema kwa nini nimetenda tendo hili. Kaka Wile ni mpole. Ndio, ni mpole kaka wa watu. Ni mstaarabu. Kaka wa watu hana neno na mtu. Kaka wa watu ametupenda sisi. Ametupa chakula. Ametufungulia genge. Wadogo zangu wameenda shule kwa sababu ya Wile. Moyo wangu unahukumiwa sana kwa kile ambacho nimekitenda. Lakini haijasaidia kitu kwa sababu muda ulisogea na hali ya kaka Wile ilizidi kuwa mbaya. Yes, tunazidi kumfuatilia ndugu yetu anaitwa Shani tukiwa na Kili Light, Kilimanjaro Light. Hata rafiki yangu aliniambia sasa, Shani, tufanyeje? Tumpeleke wapi? Nikamwambia wewe ndio unajua watu wengine tofauti na yule bibi ni wapi kwingine. Rafiki yangu akaniambia, mwenzangu, mimi nilikuwa naenda tu kwa yule bibi, wengine mimi siwajui. Sikuwahi kuama, kama ni mteja basi mimi ni mteja kindakindaki wa yule bibi. Kwa hiyo sikuwahi kutoka tofauti na yule bibi. Sasa sijui tufanyeje. Nakumbuka siku hii tukaelekea hospitali. Hali ya kaka Wile haikuwa siku nzuri kwetu. Haikuwa siku nzuri kwangu. Hii siku tumeamka asubuhi tunapeleka cha kupeleka hospitali. Tulipofika tu pale eneo ambalo tumezoea kumkuta kaka Wile. Yaani unajua ukishazoea kama ni odini, ukifika katika odi unamkuta mtu yuko kalazwa pale. Tulipofika tulikuta mtu mwingine kwenye kile kitanda. Unajua nilishtuka. Nilishtuka kweli. Kwa sababu yani pale ni kaka Wile. Nikamwambia rafiki yangu, mbona hayupo? Mbona kaka Wile hayupo? Machozi yalianza kunitoka. Rafiki yangu akaniambia usilie, sasa unalia nini? Hata hatujauliza. Twende tukaulize, tuulize mgonjwa wetu. Tuna haki ya kuuliza. Nakumbuka hii ni hospitali ya Amana kwa hapa Dar es Salaam kwa nyakati hizi. Tukafika tukaulizia mgonjwa wetu. Tukaambiwa amehamishiwa akapelekwa hospitali ya taifa ya Muhimbili. Hali yake imekuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo amepelekwa saa ngapi? Ni jana usiku. Ni majira ya kama ya saa 7, saa 6 ndivyo ambavyo tumeambiwa. Kwa hiyo moja kwa moja kiguu na njia mpaka hospitali ya Muhimbili. Tukafika huko kwa kipindi hicho. Tukapanda magari pale ya Muhimbili tukaelekea mpaka hapo hospitali. Tulipofika tulikuta hali yake iko mbaya sana. Na siku hii kuna vitu ambavyo tuliambiwa tusubiri kwanza. Na baada ya hapo, unajua hospitali hizi zina mida ya kuona wagonjwa, sio tu mnajiendeendea. Kwa hiyo tukasubiri muda mwingine ambao tena kuona wagonjwa, kwa sababu tulipofika ndio watu walikuwa wanakaribia kutoka, wanaambiwa unajua muda wa kuona wagonjwa ukiisha unaambiwa tokeni, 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 tokeni. Kwa hiyo lakini tulipomtazamia kaka Wile hali yake ni mbaya sana. Na sisi tukasema ngoja tusubiri kipindi cha pili cha kuona wagonjwa. Majira ya saa 12 tena jioni ndio tukaambiwa tusubiri, ndio muda ndio watu wanaingia tena. Tukasubiri kweli, muda ulipofika tukaingia. Tulipoingia tukakuta kaka Wile kweli yuko vibaya, hali yake ni mbaya, lakini aliongea na mimi kitu. Akaniambia Shani. Na kuongea kwake sio kwamba anaongea vizuri, yaani anaongea yuko serious, anaumwa kweli. Akaniambia Shani, nakupenda sana. Nakupenda sana. Nakupenda sana. Nawapenda pia wadogo zako. Sasa sijui ni nini ambacho nataka kuongea. Baada ya hapo hali yake ilibadilika. Unajua mtu hali yake inapobadilika, unaona anageukia kushoto mara kulia, yani anaanza kupata tabu pale kitandani. Daktari akasogea, wale ambao wanaangalia, akasema tusogee kidogo.
Tukasogea tumpishe, tukatoka kabisa. Lakini watu wengine bado huko wodini wapo wanatazama wagonjwa wao walioweza kuwaletea vyakula, lakini sisi daktari alisema sogeeni. Tukasogea, akasema sogeeni kabisa. Tukasogea. Lakini haikuwa siku nzuri. Haikuwa siku nzuri. Dakika kama 10 zilipopita, zilitufikia taarifa mbaya. Zilikuja taarifa mbaya, taarifa mbaya kwangu. Zipo taarifa nyingi ambazo nimezipata, lakini hii ni taarifa pekee ambayo iliniumiza tena pengine kuliko hata ile ya mama yangu. Hii iliniumiza zaidi baada ya kuambiwa kuwa William amefariki dunia. Niliumia sana siku hii. Moyo wangu uliumia zaidi. Narudia kusema pengine ni taarifa ambayo imeniumiza kuliko hata ile ya msiba mama yangu. Kwa sababu gani? Nilivyopewa taarifa hizi, moyo wangu ulifanya pa. Moja kwa moja moyo wangu ulikosa amani. Sasa kuna kukosa amani kwa aina mbili. Kuna kukosa amani kwamba umepewa taarifa za msiba, na kuna kukosa amani kwamba unajiona wewe ndo chanzo cha kifo cha huyo mtu ambaye unapewa taarifa zake. Usiombe hii kitu ikukute. Usiombe uvae hichi kiatu. Ni ngumu jamani, ni ngumu sana. Nilijitupa chini. Nililia, nililia kilio cha uchungu. Pengine uchungu ulikuwa mwingi ndani ya moyo wangu. Nililia sana. Nikasema, kaka Wile ana tabia ya kuzima, lakini anazima na kuamka. Daktari, hebu muangalie, pengine amezima tu, huyo anaamka. Daktari akasema, hebu pokea taarifa. Pokea taarifa. Mpaka akamwambia rafiki yangu, huyu ni nani? Ni nani? Rafiki yangu akashindwa hata kujibu, akasema ni mdogo wake. Daktari akasema basi hebu mbembeleze, mwambie taarifa, hizi ni taarifa. Nikamwambia daktari hapana. Daktari, kaka Wile ana tabia ya kuzima na kuamka. Pengine amezima lakini ataamka, hebu mfunueni tena, hebu. Lakini muda huu haukuwepo. Muda haukuwepo. Hata pale ambapo tulimwacha kaka Wile amelala pale, tulikuta kitanda kipo cheupe, washampeleka, wanaita huko, wanaita sema kuhifadhia maiti. Kwa hiyo yani ni jambo ambalo liliniumiza siku hii. Liliniumiza sana. Nilimgeukia rafiki yangu nikamwambia, ni nini hiki sasa? Unaona? Rafiki yangu akaniambia, naona nini? Hebu twende nyumbani. Twende nyumbani. Nikamwambia nyumbani wadogo zangu watakufa. Yaani sijui utapokeaje hizi taarifa. Rafiki yangu sio rahisi. Niliumia sana. Nililia sana kwa uchungu. Tukaelekea mpaka nyumbani. Jamani, mimi rafiki yangu aliniambia jikaze, subiri kwanza tufike. Nilipofika karibu na lile genge, niliona kama pale gengeni amesimama kaka Wile. Jamani, niliangua kilio. Watu wakaanza kuja. Wadogo zangu walikuwa ndani wakatoka. Ni nini dada? Wakati huo mkononi rafiki yangu amebeba nguo, zile nguo za kaka Wile. Jamani, ni msiba ambao ulitugusa. Majirani walishtuka, walikuja watu, lakini haikuweza kubadilisha maana. Nililia, niliumia. Nakumbuka watu wakaanza kuja, lakini moyo wangu unaugua kuona mimi ndo chanzo. Nikasema jamani, mimi ninalia na rafiki yangu, nikamwambia rafiki yangu, tazama wewe hujui tu, huyu kaka alitusaidia, tena pengine alituthamini kuliko hata ndugu zake. Kaka Wile alikuwa na ndugu, sio kwamba alikuwa hana ndugu, lakini kwa nini aliishi na sisi tena katika chumba hiki kimoja, tena kwa tabu? Alituthamini, alitupa chakula, alikuwa akitupambania kaka Wile, lakini mimi ndio sababu ya yeye kuondoka. Nililia sana. Kaka wa watu, kijana wa watu, aliyesema naenda nyumbani, nikirudi nitakuja, na kweli alikuja. Akasema nafungua genge, akafungua genge kwa ajili yangu, kwa ajili yetu pia na wadogo zangu. Sio kwamba ana ndugu zake, Ndugu zake wapo. Na hata alikuwa akiniambia anataka akiwa vizuri awasaidie na ndugu zake wengine kule Moshi. Haikuishia hapo, akafungua stationery na bado alikuwa anarudi nyumbani. Lakini hizi ni hisia zilizoamshwa ndani yangu na kwenda kwa huyu bibi, kwenda kulipua moyo wa kaka Wile. Neno kulipua mpaka leo nalikumbuka. Siku hii nilipokuwa kwa bibi, wakati tunazunguka, umoto umewashwa, kitu kimebandikwa jikoni, mayai yale visa matatu nayakumbuka. Ndani ya chombo hicho kilichobandikwa jikoni kulikuwa kuna unga. Unga tulikuwa tunaambiwa unaitwa ni unga wa kulipua. Siku hii ndio siku ambayo tuliambiwa tunalipua moyo wa kaka Wile, eti anipende. Anipende kuliko anavyompenda yule rafiki yake ambaye yenyewe tulihisi tu kwamba ni mpenzi wake labda. Hatuna uhakika mpaka leo. Napokumbuka haya mambo niliyafanya kwa mikono yangu, moyo wangu unauma sana. Na kweli tangu ile siku ambayo tuliambiwa tunalipua moyo wa kaka Wile, kaka Wile alianza kukosa amani. Niseme nini? Moyo wangu umejawa hatia. Lakini zile taarifa ambazo zimetokea, taratibu za msiba ziliendeshwa na msiba ulikuwepo hapa nyumbani kwetu. Hata baadhi ya ndugu zake walikuja hapa nyumbani kwetu. Lakini kwa sababu huyu kwao ni Moshi, kwa hiyo jitihada na mipango ilifanyika kwa ajili ya kufanya taratibu za kumsafirisha kumpeleka kumzika nyumbani kwao Moshi. Hii asikwambie mtu, hii kitu imeniumiza. Pengine tangu nilipopata taarifa za kifo cha kaka Wile na kushuhudia kifo chake, moyo wangu haukuwahi kubaki na amani. Moyo wangu haukuwahi kutabasamu tena. Hiki kitu kimenisumbua nilipokuwa nikisikiliza mikasa, simulizi za Kijumbe Brand. Nikaona na mimi pia nina sehemu ya kwenda kukitoa kitu changu. Tunaita kucheua. Ndio, naamini nikikitoa labda nitahisi amani na mabinti wenzangu wajifunze. Tunazidi kumsikiliza dada anaitwa Shani. Ni nini kinachoendelea? Tuzidi kumsikiliza leo, tunakamilisha, usiondoke. Maisha ni safari ndefu, ndiyo. Safari ya maisha inatofautiana. Kama unasikiliza mkasa huu basi utajua umejua kabisa kwamba umetofauti na mikasa mingine kabisa. Huu ni mkasa tofauti kabisa na mingine ambayo umepata nafasi ya kuisikiliza hapa. Shani anatueleza. Huu msiba walikuja watu wengi sana. Mmojawapo wa watu ambao walifika kwenye msiba huu ni yule dada ambaye alikuwa rafiki wa William, ambaye ndo tuliyemuhisi kuwa atamchukua. Hisia zetu zikatupeleka kuwa yule dada ndo mpenzi wa Wile, na tukahisi kwamba atamchukua na mimi nitakosa nafasi. Yule dada alikuja msibani. Yule dada alilia kwa uchungu. Nilimwona akiwa anaomboleza. Nilimwona akiwa anapata tabu msibani. Unajua mtu anapolia akitaja Wile, mimi moyo wangu huku ndani unalipuka, unashtuka. Na huyu dada wakati analia alikuwa anaelezea mema ya Wile, mipango ya Wile, malengo ya Wile, vitu ambavyo wamevifanya, na kila kitu dada alichokuwa anakitaja ni vitu vya msingi. Mpaka nikaangaliana na rafiki yangu nikamwambia, jamani, mbona hata hataji vitu vya kimapenzi mapenzi? Lakini huwezi amini, tukasafiri kuja Moshi kwa ajili ya kuja kumzika ama kumpumzisha, kwa sababu hata tugaregare hata tufanyeje kilichotokea lazima atazikwa. Lakini nakumbuka tukiwa hapa msibani, tukiwa tumeshampumzisha kaka Wile, huyu dada alinifuata. Nakumbuka aliniambia kitu. Akaniambia, pole sana, najua tumeumia sana, na yawezekana umeumia zaidi kwa sababu ni mtu ambaye mara nyingi mmekuwa naye karibu kama kaka. Ndiyo.
Umeumia sana, lakini mimi naumia pia. Nikamwambia ni msiba wetu sote. Kiukweli umetugusa sana. Rafiki yake huyu akaniambia ni kweli, unajua Wile nimemfahamu kwa muda mchache sana, lakini ni kaka ambaye alikuwa na malengo makubwa sana. Ni kaka ambaye alikuwa akieleza kila baada ya kuzungumza kitu lazima awataje. Lakini pia aliniambia kwamba anawapenda sana. Kaka Wile hata tukiwa tukila kitu lazima akukumbuke, lazima awakumbuke. Nikamwambia da. Huyu dada akasema sio hivyo tu, kaka Wile amekufa bila kutimiza malengo yake. Kiukweli ni kaka, ni rafiki aliyekuwa mzuri kwangu, amefanya vitu vikubwa sana. Alafu sio mchoyo, sio mchoyo wa idea, kwa sababu kwangu mimi ninayo stationery. Kwa hiyo kuna vitu alikuwa anakuja kuvichukua kwangu ambavyo vinaonyesha kwangu havitembei. Yaani unajua kwenye biashara kuna mazingira unaweza kufungua duka ukakuta bidhaa fulani kwenye hilo eneo haizunguki. Kwa hiyo yeye Wile alikuwa anachukua hapa kwangu, anaenda kuweka kwake, anauza, ananiletea fedha. Na yeye pia kama kuna biashara kwake haizunguki analeta kwangu, ambapo ndo kwenye mzunguko. Kwa hiyo tukajikuta tunafanya biashara kwa ushirikiano. Hata kama hana kitu ni kweli hana. Na mimi pia amenifundisha kuwa mkweli. Namkumbuka sana Wile. Sijui kama nitapata rafiki kama Wile. Mimi muda huo machozi yalikuwa yananilenga, yananitoka. Hapa tumekaa sehemu tayari tumemaliza kuzika. Huyu rafiki yake, huyu dada akasema tena, kinachoshangaza ama kinachoniumiza zaidi, kweli wakati binadamu anapanga naye Mungu anapanga. Unajua kaka Wile alikuwa amenieleza muda mrefu sana. Aliniambia hivi, anakupenda sana. Na nikamwambia kwa nini asikueleze ukweli? Pengine nikizungumza anakupenda, unaweza ukahisi labda anakupenda kama mdogo wake, kama dada yake. Lakini kuna upendo ambao Wile alikuwa anakupenda nao, ambao alikuwa anakupenda nao Shani. Hapa nikashtuka, moyo ulilipuka. Nikamwambia hizi sentence za kunipenda mimi alikuwa anakuambia kwa kipindi gani? Huyu dada akaniambia tangu siku namfahamu. Na alinieleza kwa sababu mimi pia ni mwanamke. Kama nilivyomtizama kaka Wile niliona mimi pia ananivutia. Baada ya kumwambia nampenda, akanambia hapana, tayari mimi kuna mwanamke nayempenda. Kuna mwanamke nayempenda sana. Lakini sijui nifanyeje, sitaki kumwambia sasa hivi kwa sababu ataona kwamba labda kwa sababu ninamsaidia, ninawasaidia yeye na mdogo na wadogo zake, labda ndio maana nataka nimwambie, kwa sababu hii ishajulikana kwa watu wengi kwamba mtu anapokusaidia basi ujue kuna kitu anachokihitaji kwako. Kaka Wile akasema kuna siku atazungumzia, atazionyesha hisia zake kwako, lakini sio kwa sasa hivi. Ni mpaka watoto wafike darasa ama elimu ambayo anataka yeye, na mpaka muda usogee. Kwa sasa hivi anasema kwamba ingekuwa ni mapema sana na ungemuhisi vibaya, labda kwa sababu anakusaidia ndio maana anakuambia anakupenda, uwe mpenzi wake. Unajua, nilipoambiwa haya maneno moyo wangu ulizidi kulipuka, nilishtuka, nikasimama. Akaniambia mbona umesimama, sijamaliza kuongea. Nikamwambia siwezi kuvumilia. Huyu dada akasema tena, najua huwezi kuvumilia kwa sababu kaka Wile pia alisema alikuwa na mpango wa kuvalisha pete ya uchumba. Yaani siku anayokuambia kuwa anakupenda ukimkubalia, alisema nataka kuvalishe pete na afanye harusi moja kubwa sana. Na mimi niliona kaka Wile anaweza kufanya harusi kubwa na kukuvalisha pete na kuanza maisha ya ndoa, kwa sababu William ni mpambanaji. Wakati amefungua stationery bado alikuwa na mipango mingine ya kufungua biashara nyingi. Kwa hiyo ni kijana ambaye kwa siku za usoni alikuwa anakuja kuwa tajiri, yani tajiri tajiri. Tumempoteza mtu muhimu sana. Alipozungumza sentensi hii, mimi nikapiga kile kilio cha tunaita ukunga. Nilipiga kilio kwa nguvu kabisa, kwa nguvu kabisa. Ndiyo, nililia kwa nguvu kabisa, nikajitupa chini. Huyu dada akasema, pole sana, hata mimi pia inaniumiza, nimempoteza jembe. Pole sana kwa sababu wewe sasa hivi yamkini tungekuwa tunazungumza habari za pete, habari za harusi. Haya ni maneno ambayo rafiki yake huyu dada ambaye tulikuwa tukimuhisi ni mbaya, kumbe hakuwa mbaya kwa chochote. Kumbe kaka Wile alikuwa ananiwazia mema. Kumbe kaka Wile alikuwa anakuja kuwa mume bora kwangu. Lakini kwa nini nimewahi? Kwa nini nimepata ushauri wa rafiki yangu, ushauri mbovu, ukanipeleka kwenye matatizo makubwa, hata kumtoa uhai kaka Wile? Moyo wangu haukuwahi kubaki salama. Maneno haya ninayakumbuka mpaka leo. Maneno niliyoelezwa na huyu dada yananiumiza, yanapata nafasi mpaka leo hii. Kijumbe Brand anavyosoma mkasa wangu ni maneno ambayo yanaumiza moyo wangu sana. Pengine ni maneno ambayo yananifanya kila siku nilie tena kilio cha uchungu napomkumbuka Wile. Hakuwahi kutokea katika maisha yangu kijana kama Wile, hakuwahi kutokea mtu alitusapoti kama Wile. Na niseme ukweli kabisa, tangu Wile ameondoka, maisha yangu yamekuwa ni maisha ya kawaida. Ninafanya mambo yangu mengine, kwa sababu lengo la kuzungumza hapa hii ni ili watu wajifunze. Ukweli ni kwamba sikosi chakula, nafanya shughuli zangu, napata riziki yangu mimi kama binti, yes, kama Shani, lakini ni kitu ambacho kimenijeruhi mpaka leo. Sikuwahi mimi kupata mwanaume katika mahusiano ama kupata mahusiano ama kuolewa, na ni binti mkubwa tu, nafanya shughuli zangu, lakini ni kitu ambacho kinanitesa, kinanihukumu, kinaniumiza, kinanitesa sana. Sitamani binti aliyesikiliza au mtu yoyote aliyesikiliza mwenye rika lolote aweze kufanya jambo kama hili. Sio jambo zuri, sio jambo zuri hata kidogo. Yes, haya ametueleza dada anaitwa Shani katika safari ya maisha yake. Shani ambaye amekuwa, watu wengi wamekuwa mkifuatilia mkasa wake, najua amewagusa watu wengi sana tangu tumepata nafasi ya kufuatilia mkasa huu sehemu ya kwanza. Yes, mpaka leo tumekamilisha mkasa huu. Mimi nikwambie shukrani sana wewe ambaye ulikuwa ukifuatilia mkasa huu. Pengine hapo ulipo upo na simu yako, umeweka earphone popote pale kwenye daladala, kwenye usafiri wako binafsi, umewasha redio yako kwenye gari au uko nyumbani. Na waheshimu nyote ambao mnapenda simulizi. Na lengo la mikasa hii ni kwambie tunapata darasa na kujifunza. Lakini pia kingine ni kwambie haya ni maisha ya ukweli kabisa ya ndugu zetu wanaokutana nayo. Pengine unaweza ukahisi hadithi ama simulizi ama ni story tu, lakini unaweza ukazihisi wewe kwa sababu hujakutana nayo. Lakini ukipitia mapito ya watu wanaopitia, basi hata wewe pia unaweza kuwa mmoja wapo siku ukaleta mkasa wako. Watu wanapitia mapito tofauti tofauti, na wachache unakuwa na uthubutu wa kuyazungumza na kuyanena ambayo watu wanakuja kuyasema. Shukrani kwako Shani, najua unasikiliza na kutufuatilia vizuri kwa kuthubutu kuja kutueleza haya. Kesho tunaanza safari mpya ya mtu mwingine ambaye atakuwa akitueleza mengine. Usikose. Mimi ni yule nahodha wako, naitwa Kijumbe Brand.